Uzalishaji wetu wa kahawa mwendo wake bado sio mzuri sana. Sisi katika Afrika Mashariki nafikiri tuna fursa kubwa ya ardhi na hata idadi ya watu, sisi tuko wengi zaidi, lakini uzalishaji wetu mpaka sasa ni tumefikia tu mwaka juzi tani 68,000, wakati jirani zetu wa Uganda wako kwenye tani 400,000. Unaona ni tofauti ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo kupitia kongamano hili naamini tutaweza tukajadili kwa pamoja ili tuondokane na changamoto hiyo wa uzalishaji mdogo, na sehemu zingine uzalishaji unashuka. Hata kule kwangu Songwe uzalishaji unashuka, sio kama ulivyokuwa hapo awali, na baadhi ya wakulima wanahama kwenye uzalishaji wa kahawa. Kwa hiyo kwenye kongamano hili tutapata majawabu, sababu gani watu wanahama, sababu gani zao linashuka, sababu gani uzalishaji unaendelea kuwa mdogo, ili tuje na mikakati ambayo itajibu changamoto na sababu halisi zinazotukabili. Ndugu wadau wa kahawa, pia miongoni mwa changamoto zinazokabili sekta ya kahawa ni tija ndogo, uzalishaji mdogo, kuyumba kwa bei katika soko la kimataifa, ukosefu wa mitaji kwa wakulima wetu, wakulima wetu kukosa kukopesheka kwenye taasisi zetu za fedha, mambo ambayo yanasababisha baadhi ya watu hususan vijana kuamini kuwa kilimo cha kahawa hakilipi au kilimo kwa ujumla hakilipi. Na hili lazima tuje na mtazamo chanya. Mara nyingi ninapopata nafasi kama hizi napenda kulisisitiza, hasa kwa wale walimu wetu huko kwenye shule za msingi na sekondari. Wakati mwingine nao wanachangia kudumaza kilimo. Mtoto akikosea adhabu anapewa akalime. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua kwamba kumbe kilimo ni adhabu, sio ajira. Naambia walimu wabadilike mtazamo huo, kwamba kilimo kiwe ni sehemu kama stadi za kazi za kuwafundisha watoto, ili kwamba ajue nikikuwa naweza kujiajiri, na kama kuna amekosea apewe adhabu nyingine, kisitumike kilimo kama ndio adhabu ya kumwadhibu mtoto. Mambo haya nimeona wadau wa kahawa myatambue, na nawapongeza kwa kuyaweka kama mada kuu ya mkutano huu, hasa hili la tija ndogo inayotukabili. Hivyo nawashauri kuwa katika kongamano hili tujadiliane na tuje na mapendekezo ya jinsi ya kutatua changamoto hii ambayo inaonekana kuwa sugu katika sekta ya kahawa.
Uwekezaji ndio mwanzo wa kuleta mabadiliko kwenye innovation na invention, kwenye kuleta utafiti, kuleta teknolojia tunayohitaji kwenye kilimo ili wawekezaji watufundishe zaidi. Soko ya nje, kwa nini Uganda iuze kahawa yake na watu waione kama inawaajiri? Tanzania hapana. Kwa nini watu wetu wakimbie kutafuta jinsi ya kupata kanafasi kuuza Uganda baada ya kuuza Tanzania?
Sasa katika ile wilaya yetu mashamba na miche ile wanayostawisha tunapanda, lakini naendelea kufa na fungus. Ile fungus inatokana na madawa, si kwamba fungus ilikuwepo siku nyingi. Zile dawa tunapozitumia zile dawa hazieleweki, hatuna utaalamu nazo, zinauzwa pale Mlowo ovyo ovyo, kila mtu muuzaji anaziuza kwa nafsi yake bila kuzingatia utaalamu.
Taasisi zote ambazo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye Weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.